BEKA and Brayo, let me start by congratulating you because you are doing a good work, guys. But huyu Queen wa Murang'a, hapo mahali mnaona mkirotate ni kufungwa, mumefungwa hapo, ndio hata kama ni kuwafanya kitu awafanyie kitu hapo. Ndio maana mnaona mnazunguka mnazunguka, mnaenda kwa ile ngeti, mkifika ni pale mnaulizana sijui nini, mnarudi pande hii ingine, immediately anatokea. Na alikuwa amewafunga hapo ndiye aende awaletee yule jamaa, ndio yule jamaa aweze kuwaona vizuri, ndio kama ni mission yenu yenye anataka ataweza kuwa kila mtu amewafahamu vizuri. Tena vyenye alichukua ile kisu, I think mliona alichukua ile kisu akaigongesha chini, hiyo kisu ikasimama. Na kuigongesha chini ni kama vile kungekuwa mchana, angedunga kifuli ya mmoja wenu, hiyo ingekuwa kifo. Na mkicheza hiyo kisu, msipoichange, mnaweza jimaliza nayo wenyewe kwa wenyewe. So hiyo kisu mnafaa muichange na msiende ina mission tena nayo, sababu inaweza wageuka mkute mmejimaliza na hiyo kisu. Vyenye mnaenda kumdunga mnakuta mnadunga nothing. Be very much careful on that. You are dealing with the dead spirit. And dead spirit ni mbaya hata kuliko mapepo. And in this mission mkideal na huyu mwanamke, mnahitaji holy water and prayers. Sababu holy water itaweza kuwasaidia wakati atakuja, mkimrushia ile holy water ataachwa sasa the normal queen wa Murang'a, na ile yenye iko ndani yake itatoka itaenda. After that mtaweza kudeal na yeye vizuri, la sio hivyo mjikute kwa mashaka. Huyu sasa amechange akakuwa kama vile cameraman. Cameraman, I think mnaona anahangaisha Dangulo. And let me tell you guys, there is something I said to Dangulo live. Nikamwambia Dangulo, nimeota kitu mbaya sana. Nimeota nikiona huyu boss amekukalia kwa kichwa, ukashindwa hadi kutoa hiyo kichwa. Nikaambia Dangulo kwa live, Dangulo unaweza nipea namba yako nikueleze vizuri. Akanijibu ameona na atanitafuta. So guys, mnafaa mkuwe makini sana. Saa hii si kama vile mlikuwa tu mna deal tu na mtu binafsi, mtu mwenye hana nguvu zozote. Saa hii both bosses wako na hizo nguvu. Boss wa Malindi ako na huyu mwanaume the cameraman mwenye amemturn akakuwa ni mapepo. Uwe nyinyi na nyinyi mko na huyu Queen wa Murang'a mwenye anapotea. Na kitu ikiwa hivyo inakuanga very much dangerous, sababu anaweza wamaliza bila kujua. Mkuwe mjui na mjikute mumeisha tu hivyo. Hatuwaombei mabaya, hatutaki mfanyikiwe na mabaya, tunawaombea mkuwe successful. You be a successful guys. Mungu awapiganie, lakini Mungu akiwapigania pia nyinyi jaribuni kujipigania. Tafuteni holy water. Holy water ndio itaweza kupigana na hizi. Hizi ni mapepo hizi. I think mnaona anawashika shingo na mnakuwa mmekuwa confused. Queen wa Murang'a. Tukienda on side of Dangulo, ile cameraman njini ikitumwa, ikishika shingo, mnakuta hamwezi geuka hapo. So mna deal na shetani yenyewe. Mnaenda kuomba, mnafika mahali ombi yenu inakuwa flat. Mni kuomba mnaomba, lakini ni maneno tu. Mnakaa confused, mnaisha nguvu, mnaachwa sasa mkitamka maneno lakini haina nguvu. And in such kind of vita, mnahitaji to be strong in prayers. Na mkishindwa hivyo, nunueni tule tu Bible tudogo, ka Bible kenye unaweza weka kwa mfuko na ubebe. At any time akitokea mtaweza kukatoa.
Mtaweza kutoa ile Bible na mumkemee nayo. And don't get tired tu kukemea hiyo pepo. Pepo inatakanga tu kukemewa. And throughout I do tell people, hawa watu wenye mnaona wako na hizo Bible, Queen wa Murang'a, hizo hao mabosi sio majini, wako na hizo Bible. Ndio maana mnaona hawaiogopi, sababu siku hizi watu wengi wameanza kutumia Bible kama kitabu ya kawaida tu. Waganga wako na kila kitu, wachawi wako na kila kitu, kwa mapepo wako na hizo vitu zote. What makes it to have different ni matumizi ya ile kitu. How do they use their Bible? How do they hold their Bible? Them wanaishika ikiwa imeinama, lakini wewe utaishika ikiwa straight. That is the only difference of the Bible, of the uses of the Bible nowadays. Kitu ingine, the time you are going to say that Holy Ghost fire, call upon the blood of Jesus. Mi guys, sijawahi acha kuambia mtu ile mambo ingine yote inaweza kosa kufanya, lakini once ukiita damu ya Yesu Kristo ina work immediately. Sababu what I'm telling you, Queen wa Murang'a mumemuona kuna mahali anaenda kukunywa damu. Hiyo damu wako nayo. They have all those kind of blood. But what they lack, it only the blood of Jesus. Hiyo tu ndio ile kitu yenye huwa inakosekana. It only mwenye anaelewa, mwenye anajielewa, mwenye anaitanishwa na Kristo, ako na hiyo damu ya Kristo. So Beka and Brayo, saizi maisha yenu iko hatarini. Saizi maisha yenu hamkimbizani na venye mlikuwa tu mnaenda mnatriki mtu mnamalizana na yeye. Sahii mumeanza kudeal na vitu zina react kama majini ya Nigeria yenye inakuja tu hivi, unaona ni nyoka imesimama, na hautapotea, hautakimbia, sababu uko na ile nguvu. Kama unaweza kuomba, uko na ile nguvu. Kitu ingine, mi si hata siwajuangi majina. Sijui huyu mrefu ni Brayo ama ni Beka. Acha mchezo kwa maombi ukiwa kwa mission kama hiyo. Ukiona mmoja wenu amelemewa, muombee, amkeni muendelee na safari. Mkiona mmefungiwa kwa hiyo mlango, tembeeni mpaka kwa ile mlango, shikeni hiyo mlango na mikono yenu, ifungue through maombi, itafunguka. Sababu tu zimetumika nguvu za kiuchawi, na nguvu za kiuchawi na nguvu za Mungu hazijawahi endana. Hazijawahi endana. So when it comes to such kind of a mission again, endeni mpaka kwa ile mlango, fungueni hiyo mlango na maombi. Mkiona mko kwa ile njia, mmefika pale tena, mmeshindwa kuendelea, simameni hapo muombe, muende tena hivyo, mtajikuta mmetoka. Sababu sasa mnafungwa, mnakaa mkiroteta hapo, na hapo ni very dangerous, mnaweza uliwa hapo. Hata isipokuwa ni hiyo maombi kidogo kidogo mnaomba, mnaweza uliwa hapo mkiwa mmefungiwa tu hapo. So mnafaa mkuwe makini sana. Hizi ni pepo, mna deal na pepo. So hii timu yote yenye naona akina Ndangulo, akina Chisaka, akina Brayo, akina Beka, if you know that unaenda kudeal na vitu kama hizo, kuna zile Bible kidogo. Nakumbuka tukiwa wadogo tulikuwa na kale ka Bible kadogo. Ka Bible unaweza kaandikwa kibeti, nunueni hizo Bible. Mkienda hizo mission beba, eka kwa mfuko. Ati in case ufike ukutane na zile vitu, ukutane na ile pepo, uko na kitu inaweza ikakupigania. Sababu we Christians, panga yetu, upanga wetu tu wa kupigana hizi vita ni the word of God. And the word of God says that the word of God is like a fire which burns everything without remaining. The word of God is like a fire. Or if not so, have one verse of the Bible yenye wakati kama sasa tukienda kwa life ya Ndangulo, Life ya Dangulo alikutwa wakiwa na Bible, lakini juu hawakuwa wamesoma, venye tu walishikwa hawakuwa na anything else isipokuwa tu ile Bible walikuwa wanajaribu kuinua ikawapigania. So hata nyinyi mnahitaji throughout mkuwe close to the Bible, or else let you have a verse yenye mkiwa in that situation mkiomba mtasema God in your word says this, this and this. Hautawahi hacha tuangamie. Mungu ulisema hata kama tutakuwa katikati ya maadui utaweza kuwasabaratisha kwa njia saba na tuwache tukiwa tumesimama. That is the word of God and that is what we want. You are doing good, you are doing a marvelous work, you are doing a good job, but we need God. Hata kama mnafanya hiyo kazi mnafanya, you need God. You need God, guys. Acheni kusahau ni Mungu anatembea na nyinyi. Acheni msionyeshe hii mapepo mnaogopa. Na sababu hii haitaki vita ya kimwili. Mnaikemea mpaka hata yenyewe inasema I surrender. So guys, let us be very much careful. We be very much careful.